Nanyoka kabisa yani. Yani Yanga wana wakati mgumu sana kutoboa ili kundi.
Wana wakati mgumu.
Yani Yanga wapige magoti waombe sana ili waweze kutoboa kwenye ili kundi. Ili kundi sio la kifo tu. Ili kundi halina mwenyewe zaidi ya Al Ahly. Si kama unanielewa?
Halina mwenye giant ambaye Afrika.
Yani halina mwenyewe, yani nikisema halina mwenyewe katika hizo timu tatu, kasoro Al Ahly ambaye anaweza akapita hapo, kwa maana National Ahly ndo pekee wanaweza kawa wana uhakika wa kuvuka, na hao wanavuka kwa sababu ya historia, kwa sababu wamekuwa mabingwa mara 12, si umeelewa? Kuwa bingwa mara 12 tu inakupa uhakika kwamba wewe hiyo sehemu umechukua ubingwa mara 12. Hao watakushindwaje hawa? Mwingine kachukua mara moja, mwingine mara moja, mwingine hajawahi kuchukua. Kwanza ndo kwamba historia yake kuingia hatua ya makundi ndo kipaumbele chake. Yanga washaanza kujitoa kwenye kutoka kwenye makundi kwanza kwenye ubongo wao wenyewe. Kwanza kwa Engineer Hersi Said mwenyewe alishaanza kuitoa Yanga kwenye nini? Kwenye hatua kuvuka kwenye hatua makundi.
Hatua za makundi, yani
Alivyosema lengo letu ni kuingia makundi. Tayari yani kwanza kila mmoja ka relax sasa hivi. Yanga ina haja gani ya kuelekea na hatua? Hata wachezaji watakuwa wame relax. Twende kwenda makundi. Bahati mbaya ni kwamba kweli timu zilizokuja kukutana na Yanga ni timu katili. Nilikuwa nafuatilia FAR Rabat. FAR Rabat katika mchezo wa mwisho nilikuwa nauangalia. Walikuwa wanacheza na Hassan Al Jadid. Sawa? Walimpasua goli 4. Sio, unanielewa? Walimpasua Alafu wenyewe ile mechi walikuwa wako ugenini.
goli 4.
Sawa?
FAR Rabat.
Hassan Al Jadid, ile timu ambayo alishai kuchezea Msuva. Wamewapasua goli 4 wako ugenini. Hivi Yanga wataanza na timu gani hapa kucheza?
Na FAR Rabat.
Alafu anachezea FAR Rabat, anachezea nyumbani ugenini?
Nyumbani, New Amaan Complex.
Akikutishi? Haikutishi?
Sasa na watu umeona wameshinda 4.
Yaani kaenda ugenini, unapozungumzia Hassan Al Jadid, kama ingekuwa ni kundi, kama ingekuwa labda kwenye kundi la Yanga, bado Yanga angekuwa katika wakati mgumu kwa sababu sio timu ndogo. Umeelewa? Na ukiangalia ubora wa ligi ya Morocco na Tanzania ni tofauti. Inawezekana wale ukimchukulia Hassan Al Jadid ungemleta huku ashindane na Yanga na Simba, inawezekana naye tungempa kwenye level ya ubingwa.